Yes, ikiwa ni ndani ya Hastenic Production, tunaendelea sehemu ya sita ya simulizi yetu ya Daniella. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, tukiwa mbioni na simulizi yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza kwenye alama ya kusubscribe, uwe mwanafamilia pia uwe wa kwanza tunapotoa simulizi mpya. Baada ya kutoka uwanjani, nilienda moja kwa moja Kariakoo. Sasa napita mitaa fulani kule kule Kariakoo kwenye maduka, nakuta watu kibao kwenye duka moja la nguo, zogo nalo limetanda, sikutaka kusimama, niliendelea kutembea taratibu kuelekea duka langu lilipo. Si mtoto kabisa huyu jamani, wasimue da. Nilisikia mama pembeni wananong'ona huku akitazama kwenye lile duka, ikabidi nigeuke kutazama huyo mtoto. Si ndo namuona yule binti kichaa, sijui ni mvuta bangi. Aizi kwanza nilisimama, yule blaza mwenye duka alikuwa anampiga sana makofi ya usoni, anavuja damu uso, midomo amevimba. Mwenye duka pale tunafahamiana sana tu, ilibidi nisogee karibu. Aisee kaka pole. Nilimpa pole huku nampa mkono, japo mwanzo sikutaka kusogea hapo. Ah, yani acha hawa ni kuwaua tu, unajua hapa nimekuwa naibiwa mara kwa mara, leo sasa nimemshika. Da, auwe binti wewe unataka kufa ndo utaridhika? Nilimuuliza kwa hasira huyu dada, unajua mie natamani hata angekuwa mdogo wangu aisee, sijui ningemfumua mangumi mpaka akae sawa. Aliponiona alishtuka, ukimtazama anatia huruma, lakini yeye hata hajihurumia aisee. Lakini kitendo cha yeye kuzungumza English tena iliyonyooka ndo haswa ilinifanya niwe namkumbuka mara kwa mara. Nilihitaji kumjua zaidi ama hata kumsaidia kama anahitaji kusaidiwa. Moyo wangu ndivyo ulikuwa ukiniambia. Kwa hiyo unampeleka wapi huyu? Na wakabidhi vijana wamuulie mbali. Niliguna aisee, sasa hapa naweza vipi kumsaidia? Yupo kwenye mikono ya mtu mwenye hasira kali, nikifanya mchezo nitaonekana na mie ninaunga mkono wezi. Nikaua safari zangu sasa, ikabidi niwe bega kwa bega na kaka mwenye duka. Kwa vile huwa ni mtu wa swala tano, nikamuingia sasa kidini. Nilimshawishi sana ampeleke polisi badala ya kumuua. Alikubali, tukampeleka polisi kweli, akaandikisha na huyo dada akawekwa ndani. Jioni mie nikaenda kituoni nikamwekea mdhamana ili kumtoa raya. Nilitoka naye mpaka nyumbani kwangu, nilimpa maji kwanza akaoge, nikaenda dukani kumchukulia nguo. Wakati natoka nilifunga milango yote na asije kuniibia, akakimbia mjinga kabisa. Nilichukua nguo fasta na chakula nikarudi nyumbani. Nilimkuta amevaa nguo zile zile chafu, nikamwambia akaoge tena, halafu nikampa nguo niliyomchukulia, kilikuwa kijora, akavaa, nikampatia chakula. Unahitaji tuongee au unahitaji kwenda nyumbani? Nilimuuliza baada ya chakula. Alibaki kimya ameinama chini hapo, uso una makovu, hata muonekano hana, mdomoni jino moja hana la chini. Aisee, haya unaweza kwenda. Nilimpa ruhusa aondoke, maana sikutaka kumlazimisha aongee kama hataki kuongea na mie. Asante kaka. Hakuna maana ya asante wakati kila siku unapenda sana kuwa mwizi eh? Nilimuuliza wakati anamalizia mlangoni. Hapana blaza. Mvuila. Nilitaka sana kuongea naye kusikia hata stori yake, lakini anaonekana mgumu sana na sio mwongeaji kabisa. Okay, naomba nikupeleke kwenu. Nitafika tu. No, nahitaji kukupeleka kwenu, ingia kwenye gari. Nilimvuta mkono nikamuingiza ndani ya gari. Lengo langu sasa nilihitaji kwenda kuongea wazazi wake. Alitaka kugoma kuingia ndani ya gari, nilimvuta nusu, nimtie na makofi mjinga kabisa. Yaani ukinisumbua ya mwisho na hapa nitakupiga wewe. Nilivuta nikamsukuma kwenye gari na kufunga mlango. Hapo hakunijibu kitu, alikuwa kimya kama kawaida yake. Nilipanda na mie nikafunga mkanda, nikamwambia nielekeze kwao, akanambia mitaa anayoenda, nikamwambia sasa hiyo rahisi mpaka tusumbuane, bado hakujibu kitu tena. Niliendesha mpaka mitaa ambayo ameniambia ilikuwa ni uswahilini sana, walevi kila kona, yani ukikatisha kona hiyo walevi kibao, mateja kama wote, watu wanangeo makovu, yani du. Nilisikitika moyoni, nikasema huenda mazingira haya ndo amekulia, kwa hiyo lazima awe hivi. Nikamuuliza nyumbani kwenu wapi, akanambia wewe nishushe tu hapa hata. Nikamwambia sintakushusha mpaka nipajue kwenu, akanambia tafadhali na kuahidi sintaiba tena, lakini akanambia niishie hapo, hataki nifike anapoishi. Sasa nikamuuliza kwa nini hutaki nifike kwenu, akanambia siku nyingine, leo ishia hapa na ninakuahidi hautaniona tena wala sintaiba tena. Mimi nikasema sawa. Nilitoa pesa shilingi 100,000 nikampatia, nikamwambia kama shida ni pesa, tafadhali chukua namba yangu, wasiliana na mimi nitakupatia. Akanambia asante, ulivyonisaidia inatosha, hakuna haja ya kunipa pesa yako, asante. Nikasema embu chukua hii pesa, acha upuuzi. Akanambia kwani lazima sihitaji pesa yako aisee. Nilisikia hasira, nakataa pesa yangu kwa lipi? Hapo alipo penyewe amejaa makovu, vidonda alivyopigwa leo huko Kariakoo bado vinatoa damu vibichi, mwili wake wenyewe ni dhoofu sana. Nilichukua ile pesa nikamwekea ndani ya dera lake nikapitisha kifuani, halafu nikashuka kwenye gari nikamfungulia naye ashuke. Alichukua ile pesa akashika mkononi, akashuka ghafla, nikasikia we di wewe ulikuwa kwa mabwana zako si ndio? Je, nini kitajiri? Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Hastenic Production upate taarifa mara sehemu inayofa ikitoka.
Daniella, Daniella, si dada utanipeleka jela, usije nipeleka ahera. Ah, Daniella, nakupenda Daniella, nina pesa za kula Daniella, njoo ule raha na hela.
Ila nimeoa, usije ukasema nakupenda. Si Daniella, kama unataka raha fanya one call.